Haleluya. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 2. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 2. Anasema heri kuiendea nyumba ya matanga. Sasa mara nyingi tunapoenda kwenye nyumba ya matanga, tunaenda kwenye nyumba ya matanga tukiwa tumevaa nguo za matanga. Lakini Biblia inasema heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Sasa hakuzuii kwenda kwenye nyumba ya karamu, lakini anasema unapoenda kwenye nyumba ya karamu ya matanga unafanya jambo la heri kuliko kwenda kwenye nyumba ya matanga. Kwa nini? Kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote. Kwa hiyo kila mmoja wetu mwisho wake utakuwa ni kufa, ni kufariki. Msiba utafanyika kwa ajili ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye aliye hai, aliyebaki, ambaye hajafa, Biblia inasema atautia moyoni mwake. Kwa hiyo kila unapohudhuria msiba, kila unapoenda kwenye mazishi, kila unaposikia kuna mtu amefariki, badala ya kushtuka tu, ikukumbushe na wewe siku moja utafariki na utawashtusha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi kwa kujua kwamba kufa hakuwezi kuepukika, kwenye Zaburi ya 90 na mstari wa 12. Zaburi ya 90 na mstari wa 12. Daudi anasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Sasa kwenye lugha ya Kiingereza neno kuzihesabu sio neno count, ni neno namba. Kuzinamba siku zetu, kujua kwamba tunakaribia kiasi gani na mauti, tuna muda mrefu kiasi gani wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tujipatie moyo wa hekima. Sasa hekima ni maarifa kazini, au uwezo wa kutumia maarifa kwa ajili ya kuzaa matokeo. Kwa hiyo anaposema utupatie moyo wa hekima, tafsiri nyingine anaposema utupatie moyo wa adili au wa uadilifu, anachomaanisha ni kwamba kwa kadiri tunavyojua kwamba siku zetu za kuondoka zinakaribia, namna tunavyoishi itabadilika. Yesu alitoa mfano akasema, yeyote ajaye kwangu na kusikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu mwenye busara. Kwenye sehemu nyingine anasema mfano wake ni mtu mwenye hekima ajaye kwangu, samani, ambaye anachimba chini sana, hata anapokuta mwamba na kujenga nyumba, mafuriko yanapokuja, mito unapoishukia, ile nyumba haitikisiki kwa sababu imejengwa vizuri. Kwa hekima ni kuishi sawa na neno la Mungu. Moyo wa hekima ni moyo ambao unasukumwa ndani kuishi sawa sawa na maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe hebu omba maombi hayo. Hebu Mungu akusaidie kuzihesabu siku zako, kama Paulo alivyojua wakati wa kuondoka kwake, kama Yakobo alivyojua wakati wa kuondoka kwake, kama Ibrahimu alivyojua wakati wa kuondoka kwake, na wewe wakati wa kuondoka kwako unapokaribia ukajue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie mtazamo ambao tunatakiwa kuwa nao na kifo. Kitabu cha Waebrania sura ya 2. Waebrania sura ya 2 na mstari ule wa 14 na mstari wa 15. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, au kwenye tafsiri zingine anasema kwa kuwa watoto wameshiriki damu na nyama, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Sasa hili huu mstari pia unatusaidia kuona kwamba Ibilisi alishaharibiwa. Kwa acha kuendelea kumharibu aliyeharibiwa tayari. Ameshaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alimharibu yeye mwenye nguvu ya mauti, hakuiharibu mauti. Maana maandiko sehemu nyingine inatuambia kwamba adui wa mwisho atakayeshughulikiwa atakuwa ni mauti, kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti Walikuwa katika hali ya utumwa. Unapoiogopa mauti inakuweka katika hali ya utumwa. Kwa hiyo Yesu alikufa msalabani kumharibu yeye mwenye nguvu za mauti, ili kutufungua sisi na hofu ya mauti. Hebu tuangalie, kuna mstari nimekumbuka hapo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari 55. Naomba nianze mstari wa 54. Anasema, basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa. Hebu sema na huu wa kufa. Kwa hiyo huu mwili wa kufa. Moja ya sababu kwa nini usipooga mwili wako unanuka ni kwa sababu unakufa. Moja ya sababu kwa nini usipopiga mswaki mdomo unatoa harufu mbaya ni kwa sababu kuna vitu tayari vimekufa. Lakini unapopiga mswaki unatoa hivyo vitu vilivyokufa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kwa nini tunazeeka kwa kadiri miaka inavyoenda ni kwa sababu huu mwili una asili ya kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kuzungumza, anasema hapo ndipo litakapotimia lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kwa hiyo kuna wakati ambapo ndipo mauti itakapomezwa kwa kushinda. Alafu mstari wa 55 anasema, ku wapi e mauti kushinda kwako? Ni wakati ule. Kwa sasa mauti ina ushindi. Pamoja na kwamba amemharibu yeye mwenye nguvu za mauti, lakini bado mauti inaonekana ina ushindi kwa sababu mauti inaendelea kuua watu. Anasema, ku wapi e mauti kushinda kwako? U wapi e mauti uchungu wako? Kwa sasa hivi mauti ina uchungu, lakini kuna wakati itafika ambapo mauti itanyang'anywa ushindi na mauti itanyang'anywa uwezo wa kutupa uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo anachofanya kwa ajili yetu, anatufungua na hofu ya mauti, ili sasa tuwe na mtazamo sahihi kuhusu mauti, ili tusiogope mauti, tusiogope kifo. Wafilipi sura ya kwanza, kuna maneno ambayo Paulo anazungumza pale. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo. Hapo anasema kitu cha ajabu sana, kufa ni faida. Kufa sio hasara kwa yeye anayeishi katika Kristo. Lakini kama unaishi bila Kristo, kifo ni hasara. Na labda unaniuliza swali, nitaishije na Kristo? Fungua maisha yako. Mruhusu Yesu aingie awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Okoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwamini Yesu. Kwa Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kama umwamini Yesu, haijalishi unaishi maisha mazuri kiasi gani, utapotea. Maana watu hawaendi jehanamu kwa sababu ya dhambi zao, watu wanaenda jehanamu kwa sababu ya kumkataa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hawataenda mbinguni kwa sababu ya matendo mema, wataenda mbinguni kwa sababu wamempa Yesu maisha yao, na kule kumpa Yesu maisha yao kunawawezesha kuishi maisha ya matendo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo kama usipoishi kwa ajili ya Kristo, kifo chako kitakuwa hasara. Maandiko matakatifu yanafundisha mauti za aina mbili. Kuna mauti inaitwa mauti ya kwanza, ambayo ni roho inatengana na mwili. Mwili unarudi mavumbini, roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Alafu Mungu anaiweka hiyo roho mahali anapochagua yeye. Hasomi obituary zetu, mweke mahali pema peponi ndo amweke. Ye anajua baada ya kuhukumu hiyo roho anaiweka wapi. Kabla ya hukumu ya mwisho, kuna sehemu mbili ambazo roho inaweza ikaenda. Au ikaenda paradiso. Maana Yesu alimwambia yule mwizi pale msalabani, alipomwambia nikumbuke katika ufalme wako. Akasema leo hii utakuwa pamoja nami paradiso, mahali parana pumziko, tukisubiri hukumu ya mwisho. Lakini vile vile kuna mahali ambapo panaitwa mahali pa mateso, mahali ambapo tajiri, kwenye habari ya Lazaro na tajiri ya Luka 16 alijikuta ameenda mahali pa mateso, mahali ambapo unasubiri hukumu ya mwisho ili hatimaye utupwe kwenye ziwa la moto, na yeyote yule asiye na Yesu ataelekea huko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima. Yeyote haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huna namna nyingine ya kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Ni jambo ambalo linaonekana ni rahisi, jambo ambalo linaonekana kuna njia nyingi sana za kwenda mbinguni. Sikia, hakuna njia nyingi sana za kwenda mbinguni. Kuna dini nyingi kuna jumuiya nyingi ambazo unaweza kuwa mshirika hapa duniani, lakini kama mpango ni kwenda mbinguni, njia ni moja tu, Yesu Kristo. Unasema lakini pastor, yule mtu ambaye anaishi maisha mema, hatendi dhambi, ataishia wapi? Hebu tuangalie kitabu cha Matendo sura ya 10. Matendo sura ya 10. Matendo sura ile ya 10. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Alikuwa mtaua, alikuwa mchaji wa Mungu. Biblia inasema naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu siku zote. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mtoaji na alikuwa ni mtu wa ibada. Kwa hiyo ni mtaua, ni mchaji, anatoa sadaka na vile vile alikuwa ni mtu wa ibada, lakini alikuwa hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo sala zake zimefika, sadaka zake zimefika, ila jina lake halipo. Sababu ili jina lako liwepo, lazima umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akapewa maelekezo kwenda kumleta Petro. Petro akaja akahubiri neno la uzima, akaamini, akaokoka, yeye na nyumba yake.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.